Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Morogoro, mkoa wenye sifa ya kuwa kapu la chakula na kituo cha viwanda vingi nchini Tanzania. Kuanzia Agosti 2 hadi 7 mwaka 2024, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa katika mkoa wa Morogoro kwa dhumuni la kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi kuhusu fursa pamoja na changamoto zinazowakabili. Basi ungana nasi katika kipindi hiki cha majumuisho ya ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mkoani Morogoro. Katika kuhakikisha anatimiza dhamira yake ya kufufua viwanda mkoani humo, Rais Samia ameamua kufika mwenyewe ndani ya mkoa wa Morogoro ambapo pia amezindua viwanda vipya. Vilevile, Rais Dr. Samia amezindua bwawa la umwagiliaji la kiwanda cha sukari Mtibwa wilayani Mvomero ambalo linatarajiwa kuongeza uwezo wa uzalishaji wa kiwanda hicho. Bwawa hilo lenye mita za ujazo milioni 25 linatarajiwa kuwa na mchango mkubwa katika awamu ya tatu ya upanuzi wa mashamba na umwagiliaji katika kiwanda cha sukari Mtibwa. Rais Samia ameeleza namna ambavyo serikali yake inatambua umuhimu wa viwanda vya sukari nchini, huku akisisitiza dhamira ya serikali yake kuviimarisha viwanda hivyo ili viwe na tija zaidi katika kukidhi mahitaji ya sukari katika soko la ndani na la nje. Hata hivyo, kwa Rais Samia suala la maslahi ya makundi yote ni kipaumbele chake.
Kwamba jukumu la serikali ni kulinda na kutetea maslahi ya makundi yote katika jamii. Hivyo inapotokea serikali inasimamia upande wa kundi lisilo na nguvu, ni katika kutimiza jukumu hilo na kutetea maslahi ya makundi yote katika jamii. Hivyo serikali inaposimama kwa upande wa wananchi wanaotaka sukari ya uhakika kwa bei himilivu, inafanya hivyo kwa msingi huo na si vyengine vyovyote, kwamba tuna shari na viwanda au vyovyote vile. Tunalinda uwekezaji, tunalinda viwanda, lakini lazima tulinde na wananchi wetu.
Akiwa wilayani Kilombero, Dr. Samia aliweka jiwe la msingi katika kiwanda cha sukari cha Kilombero maarufu kama K4. Upanuzi wa kiwanda hicho unatarajiwa kuongeza uzalishaji wa sukari kwa zaidi ya tani 100,000 kwa mwaka. Serikali imekuwa ikiunga mkono sekta ya sukari ikiwa ni pamoja na kutoa misamaha ya kodi, ambapo jumla ya viwanda vitano vya sukari nchini vimepata msamaha wenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 246, ambapo kwa kipindi cha miaka 4 kiwanda cha Kilombero kimepata msamaha wa shilingi bilioni 29.3.
Kutanuka kwa kiwanda hiki kunatuletea mambo mengi mengi mengi. Uzalishaji utakaoongezwa hapa unakwenda kutuhifadhia fedha ya kigeni ambayo tulikuwa tunaitumia kununua sukari zaidi ya ule upungufu wa sukari. Sasa watakapozalisha kamili, pengine mwakani inshallah, tunakwenda kuizuia pesa hiyo, haitakwenda nje kununua sukari, sababu sukari itakuwa inazalishwa ya kutosha. Lakini jengine, kutanuka kwa viwanda huku kunatupa uhakika wa kuwa na sukari ndani ya nchi, uhakika wa chakula ndani ya nchi. Lakini pengine amesema hapa Bwana William, watakuwa na akiba ya mwaka mzima ya sukari ndani ya kiwanda hiki. Kwa hiyo hiyo inatupa uhakika wa kuwa na sukari.
Katika kuhakikisha malengo ya ukuzaji wa viwanda yanafikiwa, Rais Samia alitoa maelekezo kwa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara kusimamia uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya sukari ya kiasi cha tani 250,000 ya sukari ya viwandani na kuzalisha kemikali ijulikanayo kama ethanol kwa ajili ya nishati mbadala, na hii itaepusha upotevu wa fedha za kigeni nchini. Ajenda ya sukari haikuishia hapo. Rais Samia alizindua pia kiwanda cha sukari Mkulazi kilichopo Mbigili katika wilaya ya Kilosa. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha tani 50,000 za sukari ya majumbani, yani brown sugar, kwa mwaka. Vilevile kinatarajiwa kuanza uzalishaji wa sukari ya viwandani, yani industrial sugar, kwa mwaka 2025. Rais Samia amewapongeza wanahisa na wawekezaji kwa kuwekeza na kukamilisha mradi huu muhimu. Alieleza umuhimu wa kipekee wa mradi huo kwani kampuni hodhi ya Mkulazi inamilikiwa kwa ubia kati ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii PSSSF na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Magereza SHIMA. Rais Samia ameutaka uongozi kuhakikisha kiwanda hicho kinadumu na kuwa endelevu.
Najua kitu kikiwa cha serikali au kina mkono wa serikali, umakini wake unakuwa sio mkubwa sana, na ndio maana viwanda vingi huko nyuma vya serikali vilishindwa kufanya kazi. Nadhani kuna mambo ambayo aidha serikali inatia mkono kucontrol ndani ya miradi hii, au kuna mambo tu mradi kitu kikiitwa cha serikali inakuwa hivyo. Sasa nimepokewa na kijana mahiri sana, nadhani ndio meneja wa mradi, yuko wapi huyo? Ambaye amenionyesha jinsi mradi huu ulivyoanza mpaka ulivyofika mpaka ulivyozalisha mipango ya baadaye. Sasa nataka usimame. Simama kweli kweli mwanangu, simamia mradi huu. Mradi huu uwe endelevu. Mradi huu uwe endelevu. Kama kutakuwa kuna mkono wowote unatoka huku juu kwetu kuingiza, una polisi za kiwanda, polisi za mradi, una sheria na kanuni zako strict hapo. Sikwambii usiwe flexible, kuwa, lakini kiwanda hiki kisimame. Sasa hapa nataka kutumia system ya yule Zenawi aliyekuwa rais wa Ethiopia. Kwa anawaambia watu wake, mradi huu ukifa ufe nao. Usife mradi wewe ukawa hai, hapana. Kwa hiyo mradi huu ukifa uhakikishe na wewe umekufa. Vinginevyo ukiishi na mradi huu uishi.
Kwa upande wa Wakala wa Hifadhi wa Chakula nchini NFRA, Rais Samia amewataka kuhakikisha wanahifadhi sukari kama wanavyofanya kwa mazao mengine ili kuwa na akiba ya kutosha kwenye maghala ya serikali ambayo yatasaidia kuondoa tatizo la upungufu wa sukari nchini. Rais Samia aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya kiwanda cha sigara cha Serengeti SCC na kiwanda cha uchakataji tumbaku cha Mkwawa MTPL ambapo ujenzi wake utakamilika Juni 2025 na kuzalisha ajira zaidi ya 12,000 mkoani Morogoro. Na hapa Mheshimiwa Rais amewataka wawekezaji hao kuhakikisha haki za kijamii za wafanyakazi katika viwanda hivyo zinazingatiwa.
Nilikuwa nanong'ona na mwekezaji hapa, namuuliza asilimia ngapi ya hii tumbaku itavutwa Tanzania. Akaniambia 5% tu, iliyobakia yote itakuwa kwa export, kwa kusafirisha. Nami nashukuru hilo. Lakini pamoja na hayo, hata ile 5% itakayovutwa humu ndani itakuwa na kiathari kidogo. Na kama mnavyojua, kama serikali tumekuja na mpango wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tunatarajia kiwanda hiki kitaweka kamkono kake kidogo, katozo kadogo kwa kutusaidia kwenye bima ya afya kwa wote, ili wale watakao kuja na vifua na kohoa kohoa basi wapate matibabu bila matatizo.
Vilevile Rais Samia aliwapongeza wawekezaji wa kiwanda hicho kwa kuweka sera ya nishati safi na kutunza mazingira.
Lakini swala jingine kwenye mazingira, natiwa moyo na mpango wenu Wa kuja na hiyo tumbaku ya kukauka kwa jua, ile method ya kukauka kwa jua, na mmeniambia kwamba mtaanza na 30% ya wakulima waanze kuingia kwenye mpango huu. Sasa hii ni ya kuanzia, lakini hili nalo ni watie nguvu kwamba mjielekeze kwa wingi huko. Anzeni na hiyo 30%, lakini kila tunavyokwenda wakulima wengi zaidi waingie kwenye mpango huu ili wasiende wale wakina Bashe kule wasimame sasa kukata miti yetu na kufanya sasa maeneo ambayo yalikuwa na rutuba kule Unyamwezini na Usukumani sasa linakuwa jangwa. Kwa hiyo pamoja na kupanda miti, lakini twende kwenye mwelekeo huu wa kukausha kwa nguvu ya jua. Mkiwasomesha wengi zaidi, basi wengi zaidi watafanya, na wengine wakiona wenzao wanafanya, na wenyewe watataka kujua, na wenyewe watafanya. Mtakuwa na wateja mpaka mtasema sasa mmezidiwa, hamuwezi. Mimi niwatie nguvu sana, anzeni huo mpango ili tukinge mazingira yetu.
Kama mwendelezo wa ahadi za serikali ya awamu ya sita ya kuendelea kuboresha miundombinu kote nchini, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua daraja la Berega ambalo linaunganisha wilaya ya Kilosa na Kilindi mkoani Tanga. Rais Samia amewataka wananchi wa Kilosa kutunza miundombinu ya daraja hilo ili liwe chachu ya uchumi kwao na kuwaletea maendeleo.
Lakini najua sana kwamba wananchi wa Kilosa ni wakulima wazuri na mnavuna vizuri mno. Sasa daraja hili badala ya kutumia pikipiki kuvusha mazao kama mlivyokuwa mkifanya, sasa magari makubwa yanayochukua mazao kwa wingi yatakuwa yanapita kwenye daraja hili na biashara itakwenda kunawiri. Sasa ndugu zangu, kujengewa daraja ni jambo moja, kutunza daraja ni jambo jingine. Kama mlivyosikia, daraja hili limechukua pesa nyingi sana, nyingi sana kujenga ili wananchi mnufaike na muweze kwenda na shughuli zenu kwa salama.
Kwa upande mwingine, Rais Samia alizindua rasmi barabara ya Rudewa Kilosa yenye urefu wa kilomita 25 iliyokamilika kwa kiwango cha lami. Rais aliwahakikishia wananchi kuwa serikali itakamilisha pia mradi wa barabara ya Dumila Kilosa Ulanga Mikumi yenye urefu wa kilomita 142 ambayo itakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo katika maeneo hayo. Ifakara pia imenufaika na ufunguzi wa barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 pamoja na daraja la mto Ruaha Mkuu lenye urefu wa mita 133. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 157.15 ambacho kinajumuisha ujenzi, usimamizi na fidia ya mali kwa wananchi walioathirika na mradi huo. Mapinduzi ya kiuchumi na kilimo yanayoendelea na kwenda sambamba na upatikanaji wa umeme wa uhakika. Rais Samia alitembelea na kukagua kituo cha kupozea umeme cha Ifakara ambacho kimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 24.5. Kituo hiki kitaongeza upatikanaji wa nguvu na ubora wa umeme katika wilaya tatu za Kilombero, Ulanga na Malinyi. Katika nafasi ya pekee, Rais Samia alitembelea chuo cha Mzumbe na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya kampasi mpya. Rais Samia alieleza kufurahishwa kwake na maendeleo ya chuo hicho alikohitimu masomo yake mnamo mwaka 1986. Rais Samia amesema manufaa ya ujenzi unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Mzumbe ni kuongezeka kwa madarasa na kuboresha makazi ya wanafunzi na walimu. Vilevile alisisitiza umuhimu wa chuo kikuu hicho kurejea kwenye jukumu lake la msingi la kutoa mafunzo ya uongozi. Na katika hili aliutaka uongozi wa chuo kurejesha programu ya kuwaita viongozi mbalimbali na kuwapiga msasa ili kuongeza tija na ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kujibu mahitaji ya jamii kupitia tafiti mbalimbali. Nimefurahishwa kwamba kwenye ramani kuna majengo ya tafiti pia, lakini kuna majengo ya mmeita nini TEHAMA na uwatamiaji, huo uwatamiaji huo, sababu watu watakuwa wanafanya mazoezi ya vitendo kwenye hayo majengo ambayo yatajengwa, na wakitoka hapa watakuwa wameiva. Watakuwa wameiva, lakini hata watakao kuja short courses, tailor-made courses, wataingia kwenye uwatamiaji na wakitoka watakuwa wamebadilika. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua pia jengo la mafunzo Mtambuka lililopo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Agosti 6, 2024. Jengo hilo lililojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 11.7 lina maabara 8 na madarasa 8 yenye uwezo wa kuchukua jumla ya wanafunzi 3205 kwa wakati mmoja.
Nilikuwa namsikiliza mwenyekiti wa baraza la chuo akisema miradi yote ambayo inatekelezwa na SUA katika maeneo mbalimbali, miradi ambayo pia ni vyanzo vya mapato kwa SUA, kwa chuo hiki. Hongereni sana kwenye hilo pia. Lakini jengine ni vile vikundi mlivyovitayarisha, vikundi 47 ambavyo mmewafundisha mambo mbalimbali, wenyewe wanazalisha, halafu mkawa mnawapa na tenda wa supply kwenye chuo. Hili ni jambo zuri sana. Hongereni sana kwa sababu mmesomesha, mmefundisha, mkatengeneza na ajira. Hili ni jambo la kupigwa mfano kwenye vyuo vingine. Naomba wafuate mtindo huo. Hongereni sana sana.
Katika ziara hiyo, Rais Samia hakupepesea macho migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo imeleta madhara makubwa kwa wananchi na kufifisha jitihada zao za kujiletea maendeleo. Akiwa wilayani Mvomero, Rais Samia alizindua kampeni ya Tutunzane yenye lengo la kudumisha amani na kuepusha migogoro kati ya makundi hayo mawili. Mradi huo unaolenga kudumisha amani kwenye maeneo husika utahamasisha ufugaji wa kisasa na kuwawezesha wakulima kuongeza tija ya uzalishaji. Hivyo utawasaidia wakulima na wafugaji kukopesheka kupitia hati miliki zao. Hali kadhalika, mradi huo utasaidia katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Mkuu wa wilaya, naomba niletee wafugaji wawili na wakulima wawili hapa mbele. Wafugaji wawili, wakulima wawili. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, peaneni mikono na mseme maugomvi mwisho leo. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Maugomvi mwisho leo, na kwamba sasa wote mnakwenda kubadilika na kuingia kwenye mradi huu. Mlime wanaolima na wafuge wanaofuga, na kwamba tunategemeana.
Vilevile, akizungumza na wananchi wa Ifakara katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa CCM Ifakara mjini, aliagiza Wizara ya Kilimo kupitia Wakala wa Uhifadhi wa Chakula nchini NFRA kupandisha bei ya ununuzi wa mpunga ili wananchi waweze kunufaika na jasho lao.
Tumepokea kilio cha mpunga kuanzia mwanzo wa ziara na hadi hapa tumekisikia cha bei ya mpunga, kwamba nimetizama ile jedwali ya bei ulivyoniletea na nini cha kufanya, nakubaliana na ile bei ya kilo kwa 900, 900 kwa kilo. Nimeangalia mahesabu uliyoyafanya na nimeona kumtoa mkulima kutoka 570 kwa kilo ya mpunga mpaka 900 shilingi, hiyo ni hatua kubwa, na serikali utafanya hivyo, na nakuomba sana au nakuelekeza NFRA waje wanunue mpunga hapa, waje wanunue mpunga hapa katika eneo hili. Kwa ndugu zangu wakulima, tunatoka bei ya 570 mnayolipwa sasa hivi na wengine, tunakwenda kwenye bei ya serikali 900 kwa kilo.
Rais Dr. Samia aliwahimiza wananchi kuzalisha kwa wingi kwa kuwa soko lipo na serikali inatoa ruzuku. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha huduma za afya na kujenga vituo vya afya na hospitali za rufaa. Wilayani Gairo, Rais Samia alizindua hospitali ya wilaya itakayotoa huduma za afya ikiwemo huduma ya mama na mtoto kutokana na kuwa na vifaa vya kisasa vya kutosha. Vilevile, Rais Samia aliridhia kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro baada ya ile inayotumika sasa kuonekana inazidiwa katika utoaji wa huduma za afya kwa jamii.
Mheshimiwa mbunge wa Morogoro ndugu yangu Aboud, la kuwa na hospitali ya rufaa. Nataka nikubaliane naye kwamba hospitali tulionayo sasa haikidhi vigezo kuitwa hospitali ya rufaa kwa ulimwengu wa leo. Nilikuwa nazungumza na waziri wa afya na nikampa maelekezo aende akapekue kwenye vifungu vyake angalau apate bilioni 5 za kuanzia na tuanze ujenzi wa hospitali ya rufaa. Lakini ujenzi ule tuanze na hospitali majengo makubwa ya mama na mtoto, halafu tutakwenda kwenye wodi zingine. Ni hospitali ya rufaa, lakini tutaanza kwa huduma za mama na mtoto, halafu tutakwenda kwenye wodi nyingine. Huduma za mama na mtoto zikiwa na mambo yake yote, vyumba vya upasuaji, ICU, kila kitu. Lakini kwa huduma za mama na mtoto bilioni 5, na hiyo ndio sadaka yangu kwenu wana Morogoro.
Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, weka peperusha bendera, peperusha, twende na mama, twende na Mheshimiwa Rais. Weka.
Naam, huu ndio muhtasari wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoani Morogoro.